Kule Nairobi Embakasi East, anaitwa Babu Owino, lakini kijana mdogo, si babu. Karibu, karibu.
Asanteni sana. Asante, asante sana. Mijikenda mpo? Mijikenda mpo?
Fuhaha.
Kamna utu.
Funambola.
Asanteni sana. Wamama hai. Warembo mwe. Vijana ria. Vijana ra.
Ra.
Wazee tibim. Mijikenda tialala.
Ala.
Asanteni sana. Baba Raila Amolo Odinga, the Republic of Kenya, Governor wetu Bwana Amason Kingi, Seneta wetu Madzayo, mjumbe wa hapa Bwana Teddy Mwambire na waheshimiwa wote ambao wako hapa pamoja na leader wangu kule bungeni, whip wangu Bwana Junet Mohamed. Hamjambo. Jambo langu la kwanza ni kuongea jambo la BBI. Hapa Kilifi walikuja wakasema ya kwamba BBI haitapita. Ilipita haikupita?
Imepita.
Wakaenda kule Central wakasema ya kwamba MCAs wataangusha BBI. Ilipita ama haikupita?
Ilipita tena asubuhi.
Walikuwa na MCAs wanne out of 500 MCAs. Hiyo inakuonyesha ya kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Saizi wanataka kubadilisha roho yao. Tunaambia ya kwamba maji yakizidi unga, pika uji. Wakati umefika na ni wakati wa BBI. Na tunasema hawa watu saizi ni matwin sim. Anasema hivi ako Safaricom, wakati nyingine amegeuka ako Airtel. Mtakubali hamtakubali? Msikubali. Mambo ya BBI tuseme ni baba, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Baba ndiye ameongoza hii mambo ya BBI pamoja na ndugu yake Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa sababu ya BBI pesa itaongezwa Kilifi. Pesa ikiongezwa Kilifi, tunajua vizuri mahospitali zitajengwa. Katika kila ward tutakuwa na more than 2 hospitals. Mashule zitajengwa, watoto wetu wataenda shule. Mama ambaye ako hapa, baba ambaye ako hapa, analisha mtoto wake. Anaamka asubuhi kuuza mafuta taa, kuuza mboga, kuuza nyanya. Baba anaenda jua kali ili mtoto wake aelimishwe. Kisha huyu mtoto wake anaelimishwa kwenda nursery, alafu anaenda primary school, alafu anaenda secondary school, alafu akifanikiwa anaenda college ama university. Alafu huyu mtoto unataka awe dereva wa wheelbarrow. Mama yeyote ambaye anataka mtoto wake awe dereva wa wheelbarrow aje hapa nimuombee. Sababu ni kama kuna shida kule juu. Na mimi nataka kuwaelezea, mtu asikuje kuambia hapa, Ruto asikuje kuambia hapa ya kwamba anataka kuwapatia wheelbarrow. Yeye mtoto wake wa kwanza ni ambassador, wa pili ni wakili, wa tatu ni daktari. Je, Wakenya nyinyi ndio wajinga? Deputy President ambaye anataka kuwa rais wa Kenya anakuambia ya kwamba mtoto wako anaweza endesha tu wheelbarrow. Shetani ashindwe. La mwisho hapa Kilifi na hapa Pwani, huyu baba Raila Amolo Odinga ni kijana wenyu, amerudi nyumbani. Manake baba ako na boma yake hapa Pwani. Akikuja hapa anakuja kama mtoto wa nyumbani. Na tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Kilifi ndiyo ile county ambayo ilipiga MCAs wote ODM, MPs wote ODM, governor ODM. Hiyo inakuonyesha ya kwamba ODM ndiyo the most populous party hapa Kilifi. Na mimi nawaambia wana Kilifi, hapa the most populous party BBI inatupatia opportunity ya kwamba kutakuwa na rais, kutakuwa na naibu wa rais, kutakuwa na prime minister na tutakuwa na naibu wake wawili.
Na the number of members of parliament ndiyo party ambayo itatoa waziri mkuu, itatoa prime minister. Nani anawaambia huyu Amason Kingi hawezi kuwa prime minister wa hii nchi? Kwa hivyo nawasihi, nawaomba wana Kilifi, hii mambo ambayo tunasema tunataka party nyingine sio mbaya, lakini ukiwa na bibi nyumbani na umepata mpango wa kando, unawacha bibi unaenda kuishi na mpango wa kando? Mkae nyumbani, hii ndio nyumba yenyu. Asanteni, Mungu awabariki. Asanteni.
Haya, haya. Naomba mniruhusu nimwite mkubwa wangu wakati.